Yes, one two, once again niko na bidada. Bwana, kama mpenzi mtazamaji wa East Africa TV au East Africa Radio, msikilizaji kwenye Planet Bongo, sura hii sio ngeni kwako. Bidada ana maajabu sana, ana hype kubwa, lakini yote kwa yote ni kumsupport Dullah, ni kumsupport mjukuu wa Mbula na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko good?
Niko good sana.
Una vibe sana, siri ya mafanikio ni nini?
Mimi yani saa zote niko vibe. Yani kila siku mimi yani ni maisha yangu ni vibe.
Bwana, noma sana.
Noma kabisa.
Umejifunza nini kwa tukio la Dullah? Dullah uvumilivu wake East Africa mpaka anapata mazawadi mengi mengi. Nini ulichojifunza kupitia tukio hili?
Na well, kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapo, lakini kubwa ambalo unaweza ukajifunza kutoka kwa safari ya Dullah toka ameanza mpaka pale alipofika ni uvumilivu. Amekuwa na uvumilivu mkubwa. Kuna watu ambao alianza nao kazi, alisema siku ile wakati anapale Benz. Akisema kwamba kuna vijana wengi sana ambao alikuwa nao na wengine walimkuta lakini waliweza kuondoka, lakini yeye ameendelea kustick na kubaki pale. Watu wanajiuliza kwamba labda East Africa anapewa nini, lakini ni ile passion ya kazi yake anayoifanya, na naamini kwamba akiwa pale East Africa basi ndoto zake na mambo yake yote yataendelea kuwa yamenyooka vile vile.
Naam, wewe unaamini gepo ambalo mtangazaji mwenzio wa kike alikuwepo East Africa. Sitaki kumtaja jina lake. Sio alikuwepo kwa maana ya ameondoka.
Yeah.
Hapana mabadiliko ya kipindi, si ndio? Alikuwepo pale na it's like umeliziba lile pengo lake. Unaamini mlicover kwa asilimia ngapi?
Sijui niseme kwa asilimia ngapi, lakini ninaamini kwamba ninafanya kwa uwezo wangu na watu wanapenda kile ambacho wanakifanya na wanafurahia. Kwa hiyo naamini pengo nimeliziba kwa hata kama sio zote, lakini ninafanya kwa uwezo ambao.
Mara ya kwanza unapata shavu la kuingia East Africa, hususan kwenye Planet Bongo kukaa na Dullah. Kwanza ilikuwaje hype na ilikuwaje vibe na ulipata hilo shavu kupitia nini?
Ni story ndefu. Nilikuwa nina safari ya kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya redio. Nilikuwa nime apply East Africa muda mrefu sana, lakini nilikuwa sijapata nafasi. Lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza baada ya kuingia East Africa ni kwamba wanaangalia, wanakipima kile kipaji chako, lakini pia wanapima na kiwango cha subira. Samahani, mimi nimetoka Tanga jamani. Wanapima kile kiwango chako cha subira kwamba wewe unaweza kuvumilia kwa namna gani au kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi niliomba muda mrefu, lakini sikuwa nimepata wakati huo, labda nilikuwa sijafikia vigezo maybe, lakini nilipofikia vigezo nilikuwa ninaenda mkoa mwingine, lakini head of program pale wa East Africa Radio akanipigia simu, Lydia by the way, tunamuita HP, akanipigia simu kwamba yo, kesho nakuhitaji katika kipindi cha Planet Bongo. I was like, hey! Sasa huko nilikoitwa nafanyaje? Lakini unajua opportunity iko Dar es Salaam. Yaani unapokaa Dar es Salaam basi ujue umekaa sehemu ambayo ni center. Kila kitu kitakufuata hapo ambapo utakuwa. Ndio maana hata leo Global umenifuata. Kwa hiyo yes.
Kuna baadhi ya matukio ambayo umeyakuta East Africa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo umevikuta East Africa, ikiwemo mpasuko wa baadhi ya wasanii hawachezwi East Africa. Ulipofika wewe umeendeleza au ulikaa chini siku moja ukamwambia Dullah, tuvuruge hii twende na Bongo Flava? Ukiwa kama rais wa Bongo Flava, Dullah, shika wote buluza, shika wote tupite nao. Imekuwaje kitu?
Kwa vile ndio rais amepewa mamlaka hayo, ninaamini basi rais wa Bongo Flava na anaangalia pande zote. Kwa hiyo naamini katika ile migogoro ambayo ilikuwepo mwanzo, sijajua ilikuwa inasababishwa nini, lakini rais amepewa nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuko katika mikono salama na kila kitu kinaendelea kuwa sawa. Bahati nzuri ni kwamba wote tuna support muziki wa Bongo Flava ufike sehemu fulani na mwisho wa siku tutambulike kimataifa. Kwa hiyo nafikiri ni kazi ya rais pia, kwa hiyo ataiangalia kwa ukaribu zaidi.
Msanii gani wa Bongo Flava unamzimia kina mwanaume?
Mbona wako wengi? Wote unataka unifunge wewe?
Mmoja nataka mmoja.
Mmoja wa chap chap labda G Nako.
Jina.
Yes.
Kwa nini mrefu mwenzi?
Napenda kwanza anajua style yake ya kuvaa, lakini jinsi anavyoimba, lakini pia ni crush. Yani namkubali tu.
Ni crush.
Si crush, namkubali tu. Vipi kwani?
Ni neno moja kwa G Nako.
Napenda anachofanya na napenda muziki wake na nampenda jinsi alivyo.
Nakubali. Kinoma noma, mimi naitwa Muna Shah, nyuma kamera niko na Jimmy Captain na tumepiga mistori kwa bidada mingi mingi sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.